Bwana Yesu asifiwe. Asante tena ndugu yangu, rafiki yangu. Mungu ametupa tena nafasi hii, tumeweza kukutana leo kwa njia ya video hii. Namshukuru sana kwa kibali, kwa namna ambavyo anaendelea kutupigania. Ni neema kabisa sisi ambao tunaendelea kuishi, maana ni wengi wanatamani wawe na afya, wawe na nguvu, wapate nafasi kama hii ambayo sisi tunapata, lakini hawawezi. Ni neema ambayo Mungu anatujalia, tuna kila sababu ya kumshukuru. Acha nimshukuru Mungu kwa wimbo mfupi ambao unasema Upendo, ambao umeimbwa na ndugu yangu Ambwene. Ninaamini ya kwamba utakubariki, nawe kama unaufahamu basi ungana na mimi tu kuweza kumsifu Mungu kwa wimbo mfupi kabla sijaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Amen. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu.
Uje uimbe kanisani kwetu,
Muda ulipofika wimbo ukaitwa, nao wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti moja.
jana na binti mmoja,
Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa.
kabla sadaka haijatolewa.
Oh, Mungu ninakushukuru kwa sababu kwa kumponya binti yangu aliyeugua kicha. Pia ninakushukuru sana kwani kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda nitawa hivyo hivyo.
Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda itawa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu,
Sijawahi ona upendo kama huu, kweli sijawahi ona upendo kama huu.
sijawahi ona upendo kama huu.
Upendo, upendo, upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida.
Upendo haumo katika maneno, anaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida,
Upendo wathibitika wakati wa shida.
upendika wakati wa shida,
Upendo wa kweli wathibitika wakati wa shida.
upendika wakati wa shida,
Upendo wa kweli wathibitika wakati wa shida.
wathibitika wakati wa shida.
Haleluya. Bwana, ninakushukuru, ninakuinua, ninalitukuza jina lako takatifu. Sante Mungu kwa nafasi ambayo umetujalia. Ninaomba Bwana Roho Mtakatifu ukaseme na mioyo yetu, ukatuhudumie Bwana kwa njia ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Ndugu mpendwa, asante tena kwa Mungu kwa maana yeye ni mwema kila siku kwetu. Ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo unasema Mungu amekujibu kwa namna yake. Mungu amekujibu kwa namna yake yeye Mungu, sio kwa namna yako wewe ambao ulitarajia. Biblia imesema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 na mstari wake wa 7 ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni hatua za maombi ambazo Mungu ametupa. Ametuambia tuombe, kwani ina maana ukiomba Mungu amehakikisha kwamba utapewa, na usipopewa wakati uliomba, tafuta. Mungu anakuagiza kwamba tafuta utapata. Usipopata katika kutafuta, Mungu anaagiza ya kwamba ubishe na wewe utafunguliwa. Ina maana ndio namna ya Mungu. Hakuna formula nyingine ambayo unaweza ukapokea kitu kutoka kwa Mungu. Formula ya Mungu ni kuomba, ni kutafuta na ni kubisha. Ndio formula ya Mungu ili upate. Bwana sifiwe. Na nimesema kwamba kichwa cha ujumbe ambacho Mungu amenipa siku ya leo ni Mungu amekujibu kwa namna yake. Haleluya. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 14, nitasoma mstari wa 13 na ule wa 14. Yohana 14 mstari wa 13 hadi wa 14, Biblia inasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Amen. Yesu mwenyewe amesema tukiomba jambo lolote kwa jina lake atalifanya. Haijalishi ni kubwa namna gani, haijalishi ni dogo namna gani, lakini jambo lolote bila kuacha hata moja, Yesu amesema ya kwamba atalifanya. Na inawezekana wewe umeomba sana, umeomba siku nyingi, unaona kama Mungu hajakujibu. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu tayari ameshaachilia majibu kwako. Ni swala tu lako kwako kwamba kuomba Mungu akufungue macho, Mungu akufungue akili yako uweze kuona majibu ya Mungu ambayo ameshaachilia kwako. Maana mwenyewe amesema jambo lolote ambalo tukiomba atatupa. Mungu ni mwaminifu. Sikia, kitu ambacho kinamkoseshaga Mungu, yani Mungu akose amani mpaka alitimize, inaitwa ahadi. Yaani ahadi ya Mungu ni kitu ambacho Biblia inasema ya kwamba Mungu yuko nyuma ya neno lake, yaani anakesha usiku na mchana, yuko anazingatia neno lake alilolisema, kile alichokuahidi ili akitimize. Kwa hiyo usiwe na mashaka unapoomba, amini ya kwamba Mungu ameshakujibu, amini ya kwamba umeshapewa kile kitu ambacho uliomba kwa Mungu. Na inawezekana haujakiona, lakini nikwambie kipo tayari, Mungu ameshakiachilia. Inawezekana wewe bado unaendelea kuomba, lakini uanze kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekutendea. Sikia, ukisoma ukiambia Mungu kwa mfano, mimi mwenyewe nilipoomba Mungu kwamba Mungu nipe nguvu, na wewe unapoomba Mungu akupe nguvu, usifikirie kwamba yani ndo Mungu atakuja kama anakuja kama na kitu fulani au na mashine fulani anaanza kukupulizia nguvu, anaanza kukupulizia. Hapana, ukiomba Mungu nguvu, ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 10, anasema mkiisha kuteswa, baada ya mateso mtafurahi. Mkiisha kuteswa muda mfupi, yeye mwenyewe atawatengeneza. Sikia, unapoomba Mungu nguvu kwamba Bwana nitie nguvu katika linalolipitia, Mungu anakuambia atakupitisha katika mateso, mateso wa muda mfupi, mateso kwa muda ambao yani hujui kwamba mateso yako unayoyapitia, kiwango cha mateso unachokipitia ni hicho hicho kiwango cha nguvu ambacho Mungu anaenda kukutia. Ukiona mtu ana nguvu, ukiona mtu ana utajiri, ukiona mtu ana level fulani ya maisha, ujue pia kuna kiwango cha mateso ambacho amepitia. Mungu namna yake ya kukujibu kwamba amejibu maombi yako ya kwamba Mungu nipe nguvu, Mungu nitie nguvu. Mungu namna yake ya kujibu ni kukupitisha kwenye mateso, ni kukupitisha kwenye mateso, na baada ya yale mateso ninakuambia utaona nguvu itakuja kwako. Oh, nikwambie wewe ambao unapitia mateso, wewe ambao unapitia kipindi kigumu, wewe ambao unapitia changamoto, unaona kabisa kabisa kama ni mwisho wako, nikwambie mwisho wako sio mwisho. Hiyo mateso yako ambayo unapitia ni majibu ya maombi yako ambayo uliomba Mungu akutie nguvu. Kwa kiwango hicho hicho cha mateso unachopitia, hicho hicho kiwango Mungu atakufurahisha. Nguvu zako zinategemea na kiwango cha mateso unachokipitia. Haleluya. Sikia, amesema baada ya mateso wa muda mfupi mtafurahi, Mungu atawathibitisha mwenyewe. Haleluya. Ni ulipoomba, ukiomba Mungu hekima, unaomba Mungu nipe hekima ili swala yani ni ngumu. Mungu kwenye kazi hii, inawezekana umeteuliwa sehemu fulani kwenye ofisi, unaomba Mungu akupe hekima ya kuongoza. Umeteuliwa kwa nafasi fulani, wewe ni waziri, una majukumu ambayo unatakiwa utumie akili. Nikwambie akili zako haziwezi kufanya kitu. Ambia Mungu akupe hekima. Sikia mfalme Sulemani, Mungu alimwambia niombe kila kitu unachokitaka nitakupa. Sulemani hakuomba Mungu fedha, Sulemani hakuomba Mungu jeshi la nguvu ile yenye nguvu sana, Sulemani hakuomba Mungu masilaha. Sulemani alisema Mungu nipe hekima, na uthibitisho wa kwamba Mungu amempa hekima, Mungu analeta majaribu, Mungu analeta maswali, Mungu analeta matatizo ili uyatatue kwa hekima ambayo atathibitisha ndani yako. Sikia, kwenye Biblia kuna wanawake wawili ambao walikuwa wamezaa kila mmoja mtoto. Sasa usiku amelala, huyu mwanamke mmoja akalalia mtoto wake na mtoto akafa. Aliposhtuka kwamba mtoto wake amekufa na huyu mwenzake huko kwenye usingizi, Akachukua mtoto wake ambaye amekufa akambadilisha, akachukua ule mtoto ambaye bado yuko hai. Walipoamka wote asubuhi, sasa huyu mwenye mtoto akashtuka, akasema mbona mtoto amekufa? Akasema huyu sio mtoto wangu, mtoto wangu inawezekana ndio huyu aliye hai. Wakaanza kubishana, wakaanza kubishana mpaka wakaenda kwa mfalme. Walipofika kwa mfalme, huyu anasema huyu ni mtoto wangu na huyu anasema huyu ni mtoto wangu. Sikia majibu ambayo Mungu alithibitisha ya maombi ya Sulemani ambayo aliomba Mungu hekima. Sulemani akaomba panga, akasema nileteeni panga nimkate huyu mtoto mara mbili, huyu kila mmoja achukue kipande chake, basi ubishi uishe. Mama ule mwenye mtoto akasema hapana mfalme, huyu mtoto basi ili aendelee abaki naye huyu mwanamke, lakini mtoto asiuawe. Na mfalme akapata majibu ya kwamba mtoto ni wa ule mama aliyekataa mtoto achinjwe. Sikia hekima hiyo, hekima ya namna gani? Ili hekima yako ithibitishwe, ndugu yangu, uko pale ofisini, ni yale maswala magumu sana ambayo yanakujia mezani. Kuna maamuzi magumu ambayo unatakiwa uchukue, wewe ni kiongozi. Nikwambie, ukiona mambo magumu yanakuja ambayo unatakiwa wewe uamue, ujue ya kwamba Mungu anaenda kuthibitisha hekima yake ndani yako. Wewe tu omba Mungu kwamba Mungu, maamuzi ambayo nitachukua hapa yawe sahihi, na utaona yanaweza ikawa magumu mabaya sana, kama hii maamuzi ya kusema niletee panga ni mkate mtoto mara mbili. Sio maamuzi sio maamuzi rahisi, ni maamuzi magumu, lakini ni ya hekima ambayo ilitoa majibu na akaweza kujua kwamba nani mwenye mtoto. Haleluya! Sikia nikwambie, namna ya Mungu ya kukujibu ni tofauti na namna ya mwanadamu. Mungu amekujibu kwa namna yake. Wewe funguka tu macho, funguka akili, na utaona majibu ya Mungu kwamba imeshaachiliwa kwako. Sikia, unapoomba Mungu kwamba Mungu nipe utajiri, Mungu hatakupa pesa hivi kwamba umelala usiku ukaamka ukakuta fedha zimejaa kwenye akaunti yako ya benki, na mtu akikwambia sasa utaamka, fungua Biblia yako utakuta pesa humo, huo ni uchawi. Lakini Mungu anapokupa utajiri, Mungu anakupa akili, Mungu anakupa na nguvu ya kutafuta, ya kufanya kazi. Akili yako inafikiria kwamba nikifanya hiki na hiki na hiki kinaweza kikafanikiwa, na nguvu yako unaenda sasa unafanya kile kitu ambacho umekiwazia kwenye akili, umekipanga kiakili, unakifanya kazi na nguvu, utaona utajiri. Sikia wewe ambao unatafuta utajiri kila siku, acha kuenda kwa wachawi. Oh, ameandika hapa bahati ya biashara ya nini ya nini. Hakuna utajiri huko. Utajiri unapatikana katika hekima ya Bwana. Sulemani alivyoomba Mungu ampe hekima, Mungu akumpa pesa, Mungu alimpa hekima, na hiyo hekima ambayo ni akili ambayo unaomba Mungu ilimpa utajiri. Sulemani alikuwa mfalme tajiri, hakuna hajawahi kutokea duniani. Alikuwa na wanawake 1000, na wale wanawake 1000, kila mwanamke nyuma yake kulikuwa familia, kulikuwa majukumu, na kila siku za maisha ilibidi Sulemani awalishe, awajibike na hizo familia za watu zaidi ya 1000. Sikia, sio utajiri wa mzaa, uakili na hekima ambao Mungu atakupa ndio utajiri wako. Ambia Mungu siku ya leo akili yangu ianze kufanya kazi vizuri na nguvu zako. Usikae pale unaanza kuombaomba tu, unakaa kijiweni. Enda kafanye kazi na utajiri utakujia katika jina la Yesu Kristo. Oh, sikia, ulipoomba Mungu kwamba Mungu nipe bidii, nipe bidii, mbona kama nachoka, nipe bidii. Sikia, Mungu hata sema pokea bidii. Mungu anakutia hatarini, yani anasababisha hatari zikujie. Sikia katika kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba usiogope. Mungu anakuambia usiogope, usifadhaike, niko pamoja na wewe. Daudi mwenyewe anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana sikia, unapoomba Mungu kwamba nipe bidii, nipe nguvu, nitie nguvu, Mungu anakupitisha kwenye hatari, anakupitisha kwenye maeneo ya hatari, anakupitisha kwenye bonde la mauti. Ni mpito tu, ni kupita, lakini baada ya hapo utakuwa mtu, sio mtu wa kawaida. Utakuwa unajiamini, utakuwa hauna tena woga, utakuwa na bidii, maana Mungu ameshaachilia hiyo bidii ya kutafuta, ya kuriski. Una riski, lakini unajua kwamba hapa yani kwa mimi mwenyewe siwezi, lakini pamoja na Mungu, Biblia inasema yote yawezekana kwa yule anayeamini. Kwa hiyo unapoomba Mungu, jua kwamba Mungu ameshaachilia majibu. Wewe usiogope kuriski, riski, lakini ukijua kwamba Bwana yuko pamoja nawe.
Chochote ambacho uliomba Mungu ameshaachilia. Haleluya. Sikia, unapoomba Mungu kwamba Mungu nipe wema, nitendee wema, Mungu unipe roho ya wema, niwe na huruma. Mungu analeta karibu yako watu wenye matatizo. Mungu analeta wahitaji, anawaleta kwako ili uwasaidie. Ndio wema, anakufundisha hiyo wema. Ukiona mtu anakuomba kitu, anakuomba msaada, ujue kwamba Mungu anakuandaa. Inawezekana Mungu anataka akutengenezee uwe na foundation kubwa ambayo utakuwa unatoa misaada kwa yatima, utakuwa unatoa misaada kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, kwa wafungwa. Na ukiona mahitaji, mtu anakuja na kuomba msaada, ujue ya kwamba ni wema ambao uliomba Mungu, nipe wema, Mungu nitendee wema. Mungu anasema wewe tenda kwanza wema na utatendewa. Tendea watu wema ndugu yangu, usiangalie kiwango gani unatumia, usiangalie kwamba jana ulitoa ukasaidia mtu na leo tena. Tenda wema bila kuchoka. Nikwambie hivyo hivyo Mungu atakujazia na wewe wema. Haleluya. Sikia, unapoomba Mungu kwamba Mungu nisaidie na mimi nipe upendo, nipe upendo Bwana. Sikia nikwambie, Mungu amesema katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5:44, amesema wapendeni adui zenu, wapendeni wale wanaowachukia. Anasema penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Gizi unavyojipenda, gizi unavyojithamini, gizi unavyojipamba, pamba mwenzako. Ndio upendo ambao Bwana amekwambia, ili uthibitishe ule upendo kwamba unapenda kweli na unahitaji na wewe upendwe. Penda kwanza, penda kwanza namna ambavyo Biblia inasema penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Mimi nashangaa kuna hata mtu mwingine hajui kupenda mke wake, yani anajipenda yeye kama ni kuvaa vizuri mwenyewe. Mke wako tu ukishindwa kumpenda na kumtunza, utatunza ule mhitaji kweli? Utapenda adui yako? Oh my God. Sikia siku ya leo Bwana anakuambia penda adui yako, utaona upendo wa adui yako. Yani adui atakupenda bila wewe kumlazimisha, sababu umeshamuonyesha ule upendo. Oh, sikia, unapoomba Mungu kibali, Bwana nipe kibali huku ninakoenda, Mungu nipe kibali huku kwenye biashara yangu ipate kibali, watu wanione. Sikia, Mungu ameshaachilia kibali, Mungu ameshaachilia fursa. Wewe tumia zile fursa ambazo Mungu anaziachilia mbele yako. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, unasema Mungu, huduma yangu ipate kibali, huduma yangu ipate kibali. Sikia, tumia fursa. Mimi hapa ningesubiri kwamba Mungu kibali, nasubiri nasubiri nipe kibali kwenye huduma. Mungu amesema kwamba tuendeni popote ulimwenguni, enda mtaani, anza kuhubiri. Hapo hapo Mungu atakupa kibali. Kibali hakijagi kwenye mahali ambapo hakuna kitu ambacho kimefanyika. Fanya action, tumia fursa ambayo umepewa, tumia hiyo fursa. Wewe ni mhubiri, chukua simu yako smartphone, rekodi mahubiri, tumia watu kwenye WhatsApp. Ndio fursa ambayo Mungu ameachilia, ameachilia mitandao. Tusitumie hii fursa ili ya kutumiana umbea umbea, lakini tutumie fursa hii ya mitandao ya kijamii kuhubiri habari njema. Nikwambie ya kwamba ipo siku kibali cha Mungu utakiona, utakutana na mtu ambaye humfahamu. Kuna mtu ambaye Mungu atakukutanisha naye bila we kumjua, bila kutarajia, lakini sababu umetumia fursa vizuri, utapata kibali mbele za watu, utapata kibali mbele za Mungu. Sema haleluya kama unaniamini, kama unaamini neno la Bwana. Sikia, unapoomba Mungu ya kwamba Mungu, ahadi zako hazitimie katika maisha yangu. Uliniahidi hiki na hiki, uliniahidi ndoa, uliniahidi kama maisha mema. Mungu ameahidi atatenda. Sikia, kwenye tunda la Roho kuna upendo, kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu, uvumilie, sababu Mungu anatenda kwa muda na kwa wakati wake. Mungu hatendagi kufuatana na akili zake, kwa akili zako. Mungu anatenda kwa muda na kwa wakati wake. Wewe kuwa mvumilivu. Ni tunda la Roho ambalo lazima uvumilie. Usisubiri, usitafute shortcut, njia, yani njia fupi kwamba hapa nipitie hapa inawezekana ndio majibu yangu yapo. Wewe kaa hapo, tulia. Upo kanisani miaka mingi, tulia hapo hapo ulipo. Ahadi za Mungu zitakutana na wewe. Umeomba siku nyingi, Bwana nipe ndoa, nikwambie ndoa yako ya heshima inakuja. Usiende kujiriski kwamba ngoja tu mimi nizae tu nitoke na mwanaume yeyote nipate mtoto. Tulia hapo ulipo, nikwambie ndoa yako iko njiani. Mume wako mzuri Bwana anamsogeza, utaona ndoa ya heshima. Lakini tulia, kuwa mvumilivu, vumilia, subiri. Mungu amejibu maombi Yako kwa namna yake. Ukiona mateso ujue ya kwamba Mungu anakutia nguvu ili baada ya yale mateso atakupeleka kwenye viwango vingine. Bwana kubariki sana. Mungu ninakubariki kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na mioyo yetu leo. Bariki mtazamaji wangu. Bwana mfungue macho aweze kuona majibu. Haijalishi anapitia kitu gani, lakini aelewe ya kwamba tayari Mungu kile anachokipitia ni majibu ambayo ameshaachilia kwa maombi yake. Katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kukushukuru. Amen.